Inakadiriwa ya kuwa hadi kufikia mwisho mwa karne ya sita, mji wa Makka ndio ulikuwa ni kitovu cha kibiashara na kifedha katika Arabian Peninsula, na mji huu wa Makka ulikuwa kwenye makutano ya njia za kutoka Yemen hadi Syria na kutoka Habash, yani Ethiopia, mpaka Iraq. Kutokana na uwapo wa Kaaba katika mji huu wa Makka, wakazi wake walikusanya mapato mengi kupitia kwa watalii waliokuwa wakitembelea katika nyumba hii tukufu. Abraha al-Asham aliyekuwa ni mtawala wa Yemen, kiongozi huyu wa Kikristo aliyekuwa ni mtawala wa Himyari Yemen, alipokwisha kuona Waarabu wakiwaalika watu kutoka mataifa mbalimbali na kuja kuizuru nyumba hii tukufu, yani Al-Kaaba, hata wakajikusanyia mapato mengi. Bwana Abraha alipofikwa na habari hizo, alishikwa na wivu na hasira sana, ndipo alipohiari kujenga kanisa kubwa na zuri hasa, likarembwa vilivyo. Kisha akakusanya vitu vya thamani na vya kale vilivyokuwa vimewachwa na Malkia wa Saba, yani Malkia wa Sheba, na tempo hilo likazungukwa kwa ukuta mkubwa wa dhahabu. Wanahistoria hutubainishia ya kwamba Abraha alifanya ujenzi huo kwa msaada wa Roman Empire. Walipokwisha kumaliza ujenzi wa jengo hilo la kufanyia ibada katika mji wa Sanaa, Abraha akaanza kuwashawishi Waarabu kuja kuhiji kwenye kanisa hilo, hasa Makuraish. Kwa yakini Abraha aliamini ya kuwa lau kama Waarabu wangelikubali kuitii amri yake na kwenda kuhiji, basi angeliweza kupata watalii kote duniani na kanisa lake la Al-Qalis lingelikuwa ni moja ya kivutio kikubwa cha utalii. Waarabu zilipowafika habari hizo walilaani na kupinga vikali. Basi moja ya masiku, nyakati za usiku, Waarabu kutoka katika kabila la Quraish waliingia kwenye kanisa la Abraha hata wakachafua na kupakaza vinyesi, kisha wakaondoka. Abraha alipokwisha kusikia habari hizo, pasi na kupoteza wasaa wala wakaa, Abraha akakusanya jeshi kubwa lenye askari waliokuwa ni hodari wa vita takribani 60,000. Akachukua pia na tembo wakubwa mahususi kabisa kwa ajili ya vita kwenye nyakati hizo za kale, wapatao 13 waitwao Mahmud. Abraha alimtuma mjumbe kwa makabila ya Waarabu akisema ya kwamba yeye hahitaji kupambana na mtu, anachokihitajia yeye ni kitu kimoja tu, nacho ni kuweza kuibomoa Al-Kaaba pasi na usumbufu wowote ule. Baadhi ya makabila ya Kiarabu yalijaribu kumzuia Abraha na jeshi lake ili wasiweze kuingia kwenye viwanja vya Kaaba, lakini waliishia kupigwa na kunyang'anywa wanyama wao. Lakini pia walichukua ngamia 200 wa Abdul Muttalib ibn Hashim, ambaye huyu Abdul Muttalib ndiye babu yake Mtume. Watu wa makabila ya Quraish, Hudhaili na Kinana walidhamiria kuingia vitani na kuilinda nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila walipoona jeshi kubwa la Abraha walisitisha mapambano na kukimbia. Abraha alipokwisha kusikia kuwa Waarabu wamehiari kupambana naye, aliomba kukutana na kiongozi wao ambaye ndiye Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alipofika kwa Abraha, Bwana Abraha alishangazwa sana na uzuri wa mtu yule. Ndiposa Abdul Muttalib akamwambia Abraha ya kwamba mimi ni bwana wa ngamia, nayo Al-Kaaba yupo bwana wake ambaye atailinda. Naomba unipe mifugo yangu kisha niondoke. Ndipo alipomrejeshea mifugo yake na Abdul Muttalib akaenda zake. Abdul Muttalib alipowasili kwa watu wake, aliwaamuru wakajifiche katika majabali. Asubuhi ya siku iliyofuata, Abraha alipokuwa akijiandaa kuivamia Kaaba, Mwarabu mmoja aliyeitwa Nufail ibn Habib akaenda kwenye sikio la tembo wa Abraha na kumnong'oneza akimwambia kuwa usikubali kwenda ewe Mahmudi, rudi nyumbani kwako salama, hapa uko kwenye mji mtukufu wa Makka. Nufail alipoyanena maneno hayo, aliliacha sikio la yule tembo Na kutokomea milimani. Abdul Muttalib ndiyo alikuwa mtu wa mwisho kuondoka. Alishikilia mlango wa Al-Kaaba ingali akilia, na ikawa anamuomba Allah dua akisema, "O Allah, bila shaka mtu huilinda nyumba yake, nawe pia ilinde nyumba yako." Aidha, jeshi la Abraha lilipofika karibu na Kaaba, tembo waligoma kusonga mbele licha ya kucharazwa sana mijeledi. Kulingana na maelezo yaliyomo katika Suratul Fil, panaelezwa ya kuwa angani walitapakaa ndege wengi mno walioitwa Ababil. Ndege hao walibeba vijiwe vidogo kwenye midomo yao pamoja na kucha zao. Walianza kuviachiwa vijiwe vile, na ndani ya dakika tu jeshi la Abraha likawa limeangamizwa na kuwa kama majani yaliyotapikwa. Na kwa mujibu wa Ibn Ishaq, Abraha aliyekuwa kajeruhiwa vibaya mno alifia njiani walipokuwa wakikimbilia Yemen. Ishaq pia anaendelea kusema ya kuwa baadhi ya wanajeshi waliobahatika kupona walipowasili Yemen walielezea kile kizaazaa kilichopata kuwakumba wenzi wao huko Makka.